Top scorer tena kwenye mashindano yetu ya nje ya kimataifa akitokea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini akiwa anafunga magoli mazuri, yani mwenyewe amekiri Sunday Manara kwamba Mayele anafunga magoli mazuri. Kwangu mimi binafsi Mayele ni top striker kwa kutokea kwenye ligi yetu. Kwa hiyo yeyote akitokea anamzidi kwa Mayele kwa magoli. Hata hichi kibabu ambacho cha Madunduka kinataka kutengeneza CV ya namna hiyo. Ile CV alitengeneza George Mpole, saizi tunazungumza yuko FC Lupopo kwa anahangaika na ligi ambazo hazichezwi. Mayele anacheza ligi kuu namba 5 barani Afrika, ligi kuu ya Tanzania Bara, anacheza timu bora Tanzania Young Africans, akiwa top scorer wa michuano ya CAF Confederation Cup msimu, na anawezekana akawa mchezaji bora wa michuano ile ya CAF Confederation msimu. Kwa hiyo mi sioni sababu ya kuanza kumlinganisha Mayele dhidi ya washambuliaji wengine kwenye ligi yetu. Mayele anatakiwa afananishwe na washambuliaji ambao wanacheza kwenye ligi za Ulaya, kwa sababu wazungu saizi wakitaka kumtafuta striker bora wa barani Afrika, mguu wa kwanza unamgusa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kinachotokea ni ukatuni kile cha kufunga suma goli matano ili tuanze kulinganisha kati ya Mayele na hao watu wengine. Tunalinganisha tu, lakini Mayele ni top scorer na tutaendelea kumuona kama itakuwepo msimu ujao, ataendelea kucheza by consistency. Msimu wa kwanza na msimu wa pili tayari amethibitisha, nadhani na msimu wa tatu atathibitisha na atatokea striker mwingine tena wa kushindana naye, au atakuwa hawa vibabu ambao saizi tunao.
Kwa maana hiyo unataka kuzungumza bado pengine tukashuhudia kiatu akachukua msimu huu.
Mimi naamini Fiston Mayele anakuwa top scorer, atakuwa top scorer msimu huu. Moja, kama ukatuni huu ambao wao wanataka kuufanya wa kufunga magoli mengi kwenye mechi moja, basi na sisi tutakuwa naye Mbeya, tutakuwa tunapata update za Dar es Salaam. Mtu akiweka moja na sisi kule tunaweka moja, akiweka mbili na sisi tunaweka mbili, wakiweka tatu na sisi kule tutaweka tatu. Twende kwenye huo ukatuni, kwa sababu kama sisi Young Africans tunaamua kuheshimisha mpira, wao wanashindwa kuheshimisha mpira, wanataka tulete ukatuni. Basi wakifunga matatu kwa Saido Dar es Salaam mechi ya mwisho, na sisi tutaweka matatu, kwa sababu mechi zitakuwa muda mmoja. Wakileta ukatuni tutaleta ukatuni, wakileta userious tutacheza mpira.
Bwana, tumalize na hili hapa bwana. Tulimshuhudia wakati mlipoalikwa Ikulu, mama alizungumza jambo kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wenu Feisal Salum Abdallah Feitoto, na mama pia akawaomba kama viongozi wa klabu ya soka Young Africans pamoja na mashabiki kwa ujumla mmalizane na kijana huyu. Pengine unaona kijana labda kwa upande wa pili pengine labda inawezekana
Kwanza niseme kauli moja, kauli ya rais wa nchi yetu iheshimiwe. Kauli ya rais ni sheria, yaani bila kupepesa kwamba kama mama katakalishe basi hakuna namna, lazima liishe. Na kuisha ni kusubiri mwongozo wa klabu yetu waseme nini kifanyike, nini wamefanya kwa ajili ya kumwacha huru kijana aendelee kucheza mpira. Kwa hiyo mimi sina sababu, kokote atakapoenda kucheza akacheze, lakini sisi Young Africans kama mashabiki, mimi mmoja wapo, mimi nashabikia kile ambacho kiko Young Africans. Kwa hiyo ye kama atakwenda kwa Madunduka, atakwenda Azam FC, akiamua kwenda timu yoyote kwenye maamuzi yake aende, lakini tutakuwa sambamba na yeye pale kwenye national team ya Tanzania, lakini kwenye ushabiki wake wa vilabu sisi tutabaki kwa Young Africans na striker wetu Fiston Mayele na wachezaji wetu viungo wetu tutaendelea kuwashabikia kina Stephane Aziz Ki. Sidhani kama itakuwa poa, yeye alipo situmfuate, yeye alipo atabaki huko, atabaki na watu ambao watakutana nao huko. Sisi tutakuwa kwa Young Africans, tutaishabikia Young Africans.
God Yanga, nataka unipe simulizi fulani hivi. Fiston Kalala Mayele akiwa Kongo hivi hivi dakika kama hizi ameshawahi kukosa kiatu cha ufungaji bora. Msimu uliopita George Mpole kama hivi akapoteza nafasi ya kuwa mfungaji bora. Na sasa hivi kumeanza kutengenezeka hiyo pressure unaizungumza, inawezekana Mayele kwenye hadithi ile ile akakosa kiatu cha dhahabu endapo tu kama Saido Ntibazonkiza atafunga magoli ya kutosha, na kwa sababu ana assist nyingi inaweza ikamsaidia. Mayele ana bahati mbaya na kupata tuzo ya ufungaji bora kwenye maisha yake ya mpira. Maanake amepata ya Afrika, lakini ya ndani kunaonekana kama kuna dalili ambazo sio njema sana.
Kwangu na mambo mawili au matatu kwa mchezaji. La kwanza, mchezaji naamini anacheza kwa ajili ya club. Siamini kwamba mchezaji anacheza kwa ajili yake binafsi. Yaani Tuzo binafsi zinakuja pale ambapo unaitendea mema klabu, kitu ambacho ndo kinakuleta kwenye klabu. Kwa hiyo jambo la kwanza kubwa kwa Fiston Kalala Mayele amelikamilisha kwenye klabu yetu. La kwanza ni kutugea kombe, kwa sababu magoli yake yamekuwa muhimu zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa klabu yetu. Katugea NBC Premier League la msimu uliopita na la msimu huu. Kwetu kwenye malengo ya klabu ameyakamilisha. Kwenye malengo binafsi inategemea, kwa sababu Mayele alipata kutokucheza mechi iliyopita. Kwa hiyo tunaweza tukasema inawezekana ikawa ni bahati mbaya tena, lakini kwangu mimi bado ninaamini Mayele ana uwezo kuchukua kiatu cha dhahabu msimu huu, kwa sababu bado mechi moja na bado yeye ndo anaongoza. Kwa hiyo ana uwezo kuscore kwenye mchezo wa mwisho na bado akaongeza idadi ya magoli, kwa sababu sitegemei kuona ukatuni uliotokea kwenye mechi ya Simba dhidi ya Polisi ukijirudia kwenye mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union. Yaani kama Mayele akifunga magoli mawili itamlazimu Saido afunge magoli manne ili awe top scorer. Ili Mayele yani Saido afunge magoli manne, mnatuthibitishia kwamba ligi yetu ina udhaifu kiasi gani mchezaji kufunga magoli 9 kwenye mechi mbili, kitu ambacho sikitegemei. Kwa hiyo Mayele msimu ni msimu wa kwake, na kama ameweza kupata kiatu cha kafu hawezi kuwa na bahati mbaya ya kukipata kiatu cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Yaani umethibitisha kwenye wewe ni mfungaji bora barani Afrika. Sidhani kama ni ngumu kuthibitisha kuwa mfungaji bora kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kwangu mimi naamini bado mechi moja na itathibitisha kwamba Mayele ni top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Asante bwana.
Haina noma, shukrani. Kamilisha. Kwenye malengo binafsi inategemea, kwa sababu Mayele alipata kutokucheza mechi iliyopita. Kwa hiyo tunaweza tukasema inawezekana ikawa ni bahati mbaya tena, lakini kwangu mimi bado ninaamini Mayele ana uwezo kuchukua kiatu cha dhahabu msimu huu, kwa sababu bado mechi moja na bado yeye ndo anaongoza. Kwa hiyo ana uwezo kuscore kwenye mchezo wa mwisho na bado akaongeza idadi ya magoli, kwa sababu sitegemei kuona ukatuni uliotokea kwenye mechi ya Simba dhidi ya Polisi ukijirudia kwenye mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union. Yaani kama Mayele akifunga magoli mawili itamlazimu Saido afunge magoli manne ili awe top scorer. Ili Mayele yani Saido afunge magoli manne, mnatuthibitishia kwamba ligi yetu ina udhaifu kiasi gani mchezaji kufunga magoli 9 kwenye mechi mbili, kitu ambacho sikitegemei. Kwa hiyo Mayele msimu ni msimu wa kwake, na kama ameweza kupata kiatu cha kafu hawezi kuwa na bahati mbaya ya kukipata kiatu cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Yaani umethibitisha kwenye wewe ni mfungaji bora barani Afrika. Sidhani kama ni ngumu kuthibitisha kuwa mfungaji bora kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kwangu mimi naamini bado mechi moja na itathibitisha kwamba Mayele ni top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Asante bwana.
Haina noma, shukrani.